إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، خطبتي عنونتها وسطية الإسلام بين تفريط الشيعة وإفراط النواصب بمناسبة عاشوراء. Khutba yangu nimeipa anwani ambayo inasema ukati na kati, uadilifu baina kuchupa mipaka kwa mashia na baina ya upunjifu, kupunja kwa manawasib kwa munasaba wa tukio la Ashura. Ayuha almu'minun, enyi ndugu katika imani, Ashura huwa al-yawm al-ashir min shahri llahi al-muharram. Ashura ni siku ya 10 katika mwezi mtukufu miongoni mwa miezi minne mitukufu, mwezi wa al-Muharram. Siku hii Allah tabaraka wa taala alikadiria ndani ya siku hii matukio makubwa tena ya kihistoria, ambao matukio hayo yameacha athari njema kwa upande na ameleta athari nyingine si njema kwa upande mwingine. Ametaja al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi na al-Imam Muslim rahimahullah katika sahihi zao kwa masimulizi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-Madina wa wajada al-yahuda tasumu yawma Ashura. Alipokwenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika mji wa Madina, aliwakuta Mayahudi waliokuwa wakiishi katika mji wa Madina wanafunga siku ya Ashura, siku ya 10 katika mwezi wa Al-Muharram. Akauliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma hadha, hii saumu ambayo mnaifunga ni saumu gani? Qalu, wakajibu, hadha yaumun salih, hii ni siku tukufu. Hadha yaumu najja Allahu tabaraka wa taala Musa, hii ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala alimuokoa Musa wa bani Israil min aduhim, alimuokoa Musa alayhi salam pamoja na bani Israil kutokana na mikono ya adui yao ambaye ni Firaun alayhi la'inullah. Fasama Musa alayhi salam shukran lillahi, ikawa Musa alayhi salam ameifunga siku hii Akiadhimisha ile tukio kubwa ambalo limetokea kwake, kuokolewa kutokea katika mikono ya Firaun. Ilikuwa ni siku ya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, akafunga Musa alayhi salam. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki zaidi na Musa kuliko nyinyi. Fasamahu wa amara bisiyami, yeye Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akafunga na akawaamrisha Waislamu pia nao wafunge. Na hii ilikuwa ndiyo fardhi ya mwanzo ya saumu kabla ya fardhi ya Ramadhan, ambayo Ramadhani ilifaradhishwa katika mwaka wa pili wa Hijiria. Kwa mwaka wa kwanza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipohamia katika mji wa Madina, likatokea tukio hili, akafunga yeye na akawaamrisha masahaba wake wafunge. Ikawa hii ni fardhi ya kwanza ya saumu, ilikuwa inaitwa saumu Ashura, na ufaradhi wake umedumu mwaka mmoja. Na baada ya mwaka huo, mwaka wa pili ikafaradhishwa saumu ya Ramadhan, ikabakia saumu ya Ashura ni khiari kwa mwenye kufunga anafunga, na asiyetaka kufunga hafungi. Tarehe zikasonga mbele mpaka mwishoni mwa uhai wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, masahaba wakamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba tumekuzoea ada yako unapenda kwenda kinyume na Mayahudi, lakini katika ibada hii unaambatana na Mayahudi. Akasema, la in baqitu ila qabil la asumanna tasua, ikiwa kama nitawafikiwa na Allah azza wa jalla kubakia mpaka mwaka ujao, nitaanza kufunga kuanzia mwezi 9. Lakini hakuwahi wala hakudiriki kubakia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikawa masahaba wake wametekeleza matarajio yake, wakawa wanafunga saumu ya Ashura mwezi 9 na mwezi 10. Na baadhi ya ahlul ilm wakaona illa ya hukumu kwamba illa ni mukhalafa, illa ya hukumu ya kutafunga mwezi 9 na mwezi 10 ni kutofautiana na Mayahudi ambao wanafunga mwezi 10 peke yake. Wakaona kwa ila hii inajuzu kwa watu kufunga mwezi 10 na mwezi 11 ili kupatikana mukhalafa wa wale ambao wanafunga siku ya mwezi 10 peke yake. Lakini wakaenda mbali baadhi ya ahlul ilmi, kama alivyotaja hili jambo Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi, kwamba inajuzu kufunga saumu ya Ashura kwa siku moja ya mwezi 10 tu, ambayo ndio asili yake ilikuwa inafungwa siku moja, lakini inajuzu kwa namna ya pili kufunga mwezi 9 na mwezi 10 au mwezi 10 na mwezi 11, na inajuzu pia kufunga siku tatu zote, mwezi 9, mwezi 10 na mwezi 11. Ayuha almu'minun, hadha huwa alladhi sannahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bimunasabati yaumi Ashura. Hili ndilo ambalo Allah tabaraka wa taala thumma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamelitaka kufanywa na waja wao, waja wake Allah wema na wafuasi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa munasaba wa tukio la Ashura. Ayuha almu'minun, alikadiria Allah tabaraka wa taala katika kadari yake siku ya Ijumaa ya mwezi 10 wa Muharram ya mwaka wa 61, mwaka wa 61 tokea kalenda ya Kiislamu imeanzishwa, Allah Jalla wa Ala alikadiria pia katika siku hii hii ya mwezi 10 ya mwezi huo huo Muharram auawe Husaini ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Ilikuwa ni kadari ya Allah, wa kana amrullahi qadaran maqdura. Hii ilikuwa ni kadari ya Allah na imekuwa kadari ya Allah ni maamrisho ambayo yamekwisha kukadiriwa, hakuna hila kukwepa. Walijitahidi waliojitahidi, kama vile Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, lakini pia Abdullah ibn Amri ibn al-As na wengineo katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walijitahidi sana kumkinaisha Hussein ibn Ali ibn Abi Talib akiwa katika eneo la Maka, anaazimia kutoka Maka kuelekea katika mji wa Kufa, kwa sababu alimtuma ndugu yake Hussein ibn Aqil ibn Abi Talib kama mjumbe wake aende akahakiki habari iliyoletwa kwake kutoka kwa watu wa Kufa katika mji wa Iraki. Baada ya watu hao mji wa Kufa katika mji wa Iraki kupata ujumbe, yani kutuma ujumbe, watu wa Kufa kutuma ujumbe kwa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib.
Walipopata maelezo kwamba Husaini ibn Ali ibn Abi Talib hajafanya bai'a, hajaweka kiapo cha utiifu kwa mtawala wa wakati ule ambaye alikuwa ni Yazidu ibn Muawiya ibn Abi Sufyan na makao yake makuu katika mji wa Sham. Hussein ibn Ali ibn Abi Talib hajafanya bai'a kukubali juu ya utawala wa Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan. Wakamwambia kwamba njoo kwetu ili sisi tukuliwaze, tukupe nafasi ya utawala. Akamtuma ndugu yake Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu kwenda kuhakiki lile jambo. Na kweli Muslim alipokwenda kule alihakiki lile jambo, alikusanyikiwa kwa muda mmoja takriban na watu kama 400. Akatuma ujumbe ule kwa Hussein kwamba jambo limekaa vizuri, njoo. Wakati huo Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan kapata habari juu ya tukio ambalo linatokea katika mji wa Kufa, naye akatuma ujumbe kwa Tariq ibn Ziyad, hebu nenda haraka katika mji wa Kufa kaangalie hizi habari ni za kweli. Na kweli yule bwana Ibn Ziyad alikwenda katika mji wa Kufa akiwa kama ni gavana, mkuu wa mkoa wa mji wa Kufa kutokea katika utawala wa Amirul Mu'minin wakati ule ambao ni Yazid ibn Muawiya. Ibn Ziyad alipofika katika nyumba ya mkuu wa mkoa alidiriki ile hali ya watu kujikusanya kwa Aqil ibn Muslim, Muslim ibn Aqil. Akatoka akawaita watu wa Kufa, viongozi wao, na akawaambia kwamba hili jambo mnaolifanya ni jambo gani? Na wao wakamjibu kwamba tumefanya bai'a kwa huyu Muslim niaba ya Hussein ibn Ali, na si tupo chini ya paa yake. Yule bwana akawaambia hili jambo mnalofanya sio sawa. Kuna mtawala mmoja ambaye ni Yazid ibn Muawiya, na yeye hataridhika na hili jambo, na amenituma mimi kuja kuhakiki hili jambo katika mji wa Kufa. Wale watu wakaonyesha utiifu wao kwa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Ibn Ziyad akawahofisha kutokana na jeshi la Sham kwamba kiongozi hataridhika na hali hii, ataleta jeshi kuja katika kupambana na hali hii. Hamuogopi kutokana na jeshi la Sham na watu wa Iraqi umuman na watu wa Kufa hususan. Lile jambo likawa limewatatiza, na inajulikana watu wa Kufa bali watu wa Iraqi umuman ni watu ambao hawanyooki kwenye msimamo. Hata Imamu Malik rahmatullahi ta'ala alayhi anasema inatoka hadithi kwetu hapa Madina ikiwa ni shibiri moja, ikienda Iraki ikirudi inakuwa ni dhiraa moja. Ni watu ambao khairu mu'tamanin, si watu wenye amana. Usiwaamini kabisa watu wa Kufa. Tarehe imethibitisha hayo. Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alibashiri aliposema alfitnatu min hahuna, fa ashara ila almashriq, fitna ya umma wa Kiislamu itatokea upande huu, akaashiria upande wa mashariki, mashariki ya mji wa Madina ni maeneo ya Iraki. Na fitina zote za umma wa Kiislamu chimbuko lake ilitokea katika miji ya Iraki, na bado mpaka sasa tunazungumza, bado miji ya Iraki ni katika miji ambayo ina shari kubwa katika umma wa Kiislamu. Ayuha almu'minun, wale watu wakaanza kutoka mmoja baada ya mwingine, watu 400 mpaka akajikuta Muslim ibn Aqil rahmatullahi ta'ala alayhi amebakiwa na watu 30, na mpaka anapambazukiwa na asubuhi amejikuta amebakia peke yake, hakuna hata mtu mmoja, watu wote wamemsaliti. Ibn Ziyad akafanya aliyofanya, akauawa Muslim ibn Aqil rahmatullahi ta'ala alayhi, na ujumbe ukafika kwa Hussein ambaye tayari alikuwa amekwisha kutoka katika miji ya Maka. Huyu Muslim ibn Aqil ameuawa katika yaumu tarwiya, yaumu tarwiya, siku ya mwezi 9 mpaka mwezi 10.
Hussein alikuwa amekwisha kufika katika miji ya Iraki na amesimama katika mji wa Karbala. Anakutana na wanajeshi watatu katika wanajeshi wa mji wa Kufa wakiongozwa na Ibnu Dhiljawshin. Wamemsimamisha Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, wanamwambia hakuna kwenda mbele wala kurudi nyuma. Akawaomba moja ya mambo matatu. Moja, wamwache aende akalinde mipaka ya Waislamu, na jambo la pili, wamwache aende moja kwa moja kwa Yazid ibn Muawiya wakalizungumza hili jambo, lakini kama yote haiwezekani, wamwache arudi zake katika mji wa Madina. Na wale watu wakakataa chochote kwa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, alafu wakamuua siku ya mwezi 10. Ikawa kadari ya Allah tabaraka wa taala imetimia, amekwisha kuuawa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib siku ya tarehe 10, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, miongoni mwa siku tukufu katika siku za wiki, bali ni siku tukufu katika siku za mwaka, bali miongoni mwa masiku tukufu katika masiku tukufu ya Allah tabaraka wa taala, siku hii Yaumul Eid al-Akbar, siku ya mwezi 10 katika mwezi wa Al-Muharram, katika mwezi wa Muharram. Alhamdulillahi Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdullah as-Sadiq al-Amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwa fil iman, baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla mara nyingine tena na kumtakia ziada rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mauaji ya Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ni dhambi kubwa sana, miongoni mwa madhambi makubwa, lakini mauaji yake na mauaji au na kifo alichokufa ndugu yake Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ilikuwa kufikia kwenye daraja hii ya kupata shahada haiwezekani isipokuwa kupitia kwenye kadari hii ya Allah tabaraka wa taala. Alikusha kukadiria hawa mabwana wakubwa wawili wapate heshima hii ya shahada, ilikuwa haiwezekani isipokuwa lazima wapitie katika kikombe hiki. Na Allah tabaraka wa taala alikwisha kukadiria hawa watukufu wawili wapitie katika kadari hii. Waislamu wote duniani, Waislamu wasawa wote duniani hawaridhiki mauaji ya Hussein ibn Ali, wala hawapendi mauaji aliyofanywa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Anasema al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, kullu muslimin yanbaghi lahu an yuhzinahu qatlu al-Husaini, kila muislamu wa sawa inapasa kwake ahuzunishwe na mauaji ya Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, fa innahu min sadati almuslimin, kwa sababu Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ni katika watukufu wa Waislamu wa ulamai sahaba, bali yeye ni katika wanawazuoni wa masahaba wa ibn binti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye ni mtoto wa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allati hiya afdalu banati wa hiya afdalu nisa'il alamin. Huyu Fatima bintu Rasul ni katika mbora wa binti za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Isitoshe pia yeye ni katika mbora wa wanawake wa walimwengu, kwa sababu wanawake bora wanne, mbora wao ni Fatima binti Rasul sallallahu alaihi wasallam, ambaye amemzidi ubora hata mama yake mzazi Khadija zauji nabii sallallahu alaihi wasallam wa ridwanullahi ta'ala alayhinna ajma'in. Kwa kila Muislamu inapaswa kwake yeye ahuzunishwe na mauaji ya Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, li'annahu qutila dhulman, ameuawa kwa dhulma, ameuawa kwa khiana, ameuawa pasina haki.
Lakini hilo halitufanye sisi tuanzishe majonzi, maombolezo na kufanya mambo ambayo ni haramu katika Uislamu eti kwa sababu ya kuuawa kwa Hussein. Yaqulu Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Minhaji Sunna, anasema Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, la raiba anna al-Husayn alayhi salam qutila madhluman shahidan, hakuna wasiwasi kwamba Hussein ibn Ali ibn Abi Talib aliuawa katika hali ya dhulma, tena aliuawa shahid, kama kutila ashbahuhu min almadhlumina ashuhada, kama walivyouawa mfano wake yeye Hussein katika watu waliouliwa kwa dhulma na wao waliokufa katika hali ya shahada. Wa qatlu al-Husaini ma'siyatun lillahi wa rasuli, kumua Husaini ni maasiya ya kumuasi Allah na mtume wake. Mimman qatalahu au aana ala qatlihi, kwa wale waliomuua au wale waliosaidia kumuua, au radhiya bidhalik, au kwa wale wenye kuridhia juu ya kuuawa kwa Husaini ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Wa huwa musibatun usiba biha almuslimun min ahlihi wa ghairi ahlihi, huu ni msiba ambao waliupata Waislamu wenyewe na wasiokuwa Waislamu. Wa huwa fi haqqihi shahadatan lahu, na hiki kifo katika haki ya Hussein ibn Ali yeye ni shahada kwake. Wa rafu darajatin, na kwake yeye ni kunyanyuliwa daraja. Wa uluwu manzila, na kwake yeye ni kunyanyuliwa cheo. Fa innahu wa akhahu sabaqat lahuma min Allahi saada, kwani yeye Hussein ibn Ali ibn Abi Talib na ndugu yake Hasan ibn Ali ibn Abi Talib wamekwisha kutangulikiwa wao na heshima kutoka kwa Allah, allati la tunalu illa binaw'in min albala, heshima ambayo haipatikani isipokuwa mpaka mtu apitie katika sehemu fulani ya mitihani. Walam yakun lahuma min as-sawabiqi ma li ahli baitihima, wao hawakuwa ni wabora wenye kutanguliza alikuwa mabora, mambo bora sana kuliko watu waliopo ndani ya nyumba yao katika ahlu baiti wao. Fa innahuma tarabbaya fi hijri alislam, hakika wao wamelelewa katika hali ya Uislamu. Naam, tunasema wao hawana ubora zaidi kwa sababu Ali ibn Abi Talib ni bora zaidi kuliko wao, lakini naye amekufa kwa kuuawa. Wao wamelelewa katika Uislamu fi izzin wa amani, wamelelewa katika heshima na amani. Famata hadha masmuman wa hadha maktulan, amekufa Hasani kwa kutiliwa sumu, lakini amekufa Huseini kwa kuuawa. Liyanala bidhalika manazila suada, ili wapate kutokana na mauaji hayo vyeo vya kuwa ni watu watukufu, waisha shuhada, na maisha kwa kwao mashahidi. Walaisa ma wakaa min dhalika bi'adhami min qatli al-anbiya, lakini tambulikani kwamba yale yaliyotokea kwao sio bora zaidi kama walivyouawa mitume wa Allah. Mitume wa Allah pia wameuawa kabla yao. Fa inna Allah ta'ala qad akhbara anna bani Israil kanu yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq. Allah mtukufu ametueleza kwamba Bani Israili Mayahudi walikuwa wanaua mitume ya Allah pasina haki. Wa qatlu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam a'dhamu dhanban wa musiba, kuuawa mtume katika mitume wa Allah, hayo ni madhambi makubwa zaidi na ni mtihani mkubwa zaidi. Wakadhalika qatlu Ali radhiyallahu ta'ala anhu a'dhamu dhanban wa musiba, vile vile kuuawa kwa Ali ibn Abi Talib ni madhambi makubwa na ni msiba mkubwa, na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu pia naye kauawa. Wakadhalika qatlu Uthman, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, vile vile kuuawa kwa Uthman ni dhambi kubwa na msiba mkubwa zaidi. Lakini pia kuuawa kwa Umar ibn al-Khattabi ni dhambi kubwa na msiba mkubwa zaidi. Lakini hatujaona sehemu yoyote pana maombolezo au pana huzni kutokana na munasaba wa kuuawa kwa Umar, kuuawa kwa Uthman, kuuawa kwa Ali ibn Abi Talib, isipokuwa tunaona majonzi na simanzi eti kwa sababu kauawa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Hii sio dini, hiyo sio dini ya Allah tabaraka wa taala. Ingekuwa kama kuweka marathi na majonzi na masikitiko na kujiua na kujikatakata ni sehemu ya dini, wameuawa waliokuwa watukufu zaidi kuliko Hussein. Au nyinyi mna maana ya kuwa Ali ibn Abi Talib Yeye yupo daraja ya chini kuliko Hussein ibn Ali. Yaani baba mtu ana daraja ya chini kuliko mtoto mtu, kwa sababu baba mtu ameuawa tena kwa dhulma, mauaji yanayofanana na haya, lakini hatuoni chochote mnafanya katika maombolezo ya mauaji ya Ali ibn Abi Talib. Hatuoni maombolezo ya mauaji ya Shahidu Dar Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Haya yote hatuyaoni, lakini tunaona majanga makubwa kwa sababu ya kuuawa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Ayuha almu'minun, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, thumma inna ash-shaytan bimaqtal Hussein ahdatha bid'atayn azimatayn munkaratayn. Shetani kutokana na munasaba wa kuuawa kwa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib amezusha katika umma wa Kiislamu bid'a mbili nzito sana, kubwa sana. Bid'a ya kwanza bid'atu nauhi, bid'a ya majonzi na masikitiko inda rawafid, kwa hawa mashia. Lakini bid'a ya pili ni bid'atul farhi, bid'a ya furaha na kujalia ni munasaba kama minasabati mingine ya kidini inda nawasib, kwa wale ambao walichukizwa na tukio hili linalofanywa na mashia kutokana na munasaba wa kuuawa kwa Husaini, wakachukizwa na jambo hilo, faraddul isaa bil isaa, wakaradi makosa haya ya mashia kwa kuleta makosa mengine, kwa sababu mashia wao wanaleta majonzi na kujipigiza na kujiumiza, wao wakaleta bid'a nyingine ya kuonyesha furaha na jambo la kufurahisha kiasi ambacho ikafanywa kama ni sikukuu kwa munasaba wa mauaji ya Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Faraddul isaa bil isaa, wakaondosha uovu wa mashia kwa kuleta uovu mwingine wa furaha. Wa khairul umur awsatuha, ubora wa mambo ni ukati na kati. Sisi ahlu sunnah wal jamaa hatufurahi kwa munasaba wa mauaji ya Hussein, na mtazamo wetu ni huu ambao umenukuliwa kutoka kwa maimamu wetu wakubwa hawa tulionukuu na wengineo, lakini hatuungani mkono na manawasib ambao wao wameweka munasaba wa kifo cha Hussein kwamba ni siku ya furaha. Haya yote ni maasi, haya yote ni kwenda kinyume na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laysa minna man latama al-khadud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wa al-jahiliya, sio katika sisi mtu ambaye anapopatwa na musiba basi huwa anachana nguo, anajipasua katika mwili na analeta maombolezo katika maombolezo kijahilia. Huyo sio katika sisi. Kana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumza maneno haya alikuwa anaona hali inayokuja kutokea baadaye katika majonzi makubwa na uchafuzi mkubwa unaofanywa katika sum'a ya Uislamu duniani kwa munasaba wa tarehe hizi za siku ya Ashura. Ikhwani fil iman, sisi tunajua kwamba kadhia hii imeleta madhara makubwa sana. Kwa maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema hatta yusabba as-sabiquna al-awwalun wa yudkhala man la dhanba lahu fi man mimman lahu dhunub. Kwa munasaba wa tukio la Ashura na maombolezo ya kuuawa kwa Hussein, mpaka wanakwenda kupewa tuhuma ya kumua Hussein sabiquna al-awwalun Abu Bakar na Umar. Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu amekufa mwaka amekaa katika utawala wake miaka miwili tokea ameondoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo amekufa kwa mwaka wa 12 na 13. Umar al-Faruq amekaa kwenye utawala wake miaka 10, amekufa takriban kwenye mwaka wa 15 takriban hivi. Lakini Uthmani amekaa takriban miaka 15. Hawa wameondoka duniani mpaka mwaka 61 anakuja kuuawa Hussein, alafu kesi ya kuuawa Hussein anapewa Abubakar na Umar. Mnaona dhulma ambayo inafanywa hii. Kesi ya kuuawa kwa Hussein anaambiwa aliyeua ni Abubakar na Umar. Usistaajabu kuambiwa kwamba aliyemuua Hussein ibn Ali ni Yazid ibn Muawiya, wakati Yazid ibn Muawiya alikuwa katika mji wa Sham na Hussein ibn Ali ameuawa katika mji wa Kufa. Shamu Syria ya sasa, Kufa ni Iraki ya sasa.
Huyu mtu ambaye alikuwa katika miji ya Sham anamua vipi mtu aliyokuwa katika ardhi ya Karbala? Lakini haya yote yametengenezwa ili kuharibu sum'a ya watu watukufu katika kadhia hii. Naam, Yazid ibn Muawiya binadamu, ana yake mengi aliyofanya, kuna mazuri na mengine mabaya, lakini kumpa kesi isiyomuhusu hii ni kushiriki katika dhulma ambayo Allah tabaraka wa taala la yartadhi. Ikhwani fil iman, Allah amewasifu waja wake wema, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waja wake wema ni wale ambao wanapopatwa na musiba huwa wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Akatufundisha pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin falitasbir waltahtasib au falinasbir walinahtasib. Lakini akafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema baada ya mtu kupatwa na musiba kusema Allahumma ajuruni fi musibati wa akhlif li khairan minha, ewe Allah nilipe malipo mema kutokana na msiba wangu huu, alafu nipe badala iliyokuwa njema. Aliambiwa maneno haya Umu Salama alipofiwa na Abu Salama, akasema ayu khairin min Abi Salama, ni nani ambaye atakuwa bora kama Abu Salama? Aliposoma dua hii alikuja kuposwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ni katika ummahatul mu'minin. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunapopatwa na masaibu mbalimbali. Lakini kuleta majonzi na kuleta furaha wakati wa misiba hii sio katika njia ya Uislamu. Nasallallahu tabaraka wa taala an yahdiana sawa as-sabil. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu.